Na chochote?
Sina chochote kwa kweli.
Aha.
Kasuga ndo amekuja naye kwake.
Haya, karibu Kasuga mwenye ya kwako.
Ya bana, kwa viwanjani kuna mambo mengi, lakini moja ya story ambayo kwa sasa inazungumzwa sana, uchambuzi kuhusu Simba hauishi. Hauishi, na eneo la Simba ambalo saizi linazungumzwa ni kwenye timu kuonekana kwamba timu ya kushindana ipo au haipo. Na kwa hivi sasa eneo ambalo linaangaziwa zaidi na eneo ambalo limekuwa pia bado linatengeneza maswali mengi ni safu ya ushambuliaji. Ukiangalia kwa upande wa Steven Mukwala, kwa jinsi ambavyo ameonekana na staili yake ya uchezaji, inaonekana kwamba kuna ugumu yeye kwa nafasi yake kama anaweza akakidhi yale mahitaji kwa michezo hii kadhaa ambayo imeweza kuonekana. Yes, kwenye football tunaweza kusema kwamba inaweza kuwa ni judgment ya mapema sana sana kwenye mechi mbili tu, lakini unaweza kuona tayari mtaa unaonekana kutoamini
Sana. Mechi mbili sijui. Na sio mtatu, hata timu nimeona andiko la Ahmed Ally jana linaonyesha pia na wao wanajaribu kutuliza pressure.
kutuliza pressure. Kwa hiyo pressure imekuwa ni kubwa, na eneo ambalo pia linaguswa ni eneo hilo la ushambuliaji la Steven Mukwala, lakini pia ukitoa kwa Mukwala peke yake hata muunganiko wa timu, kwa sababu nimeshaanza kuona kina Joshua Mutale nao pia wameweza kuwa kwenye discussion kwenye eneo zima la maarifa yao, ile intelligence ya football, kwenye engo ya kwamba ukishakuwa na mpira mchezaji unafanya nini na tendo lako la mwisho linakuwaje. Kwa hiyo kumekuwa na uchambuzi wa eneo la mchezaji mmoja mmoja, na pressure iliyopo kwa saizi ukijaribu kutazama hata tetesi za usajili zimekwisha anza. Inaonekana kwamba Simba huenda wakaingia sokoni kabla, of course na leo zimebaki siku mbili tu kabla ya dirisha kufungwa, huenda wakaenda kuboresha kwenye lile eneo.
Siku mbili.
Kwa hiyo pressure imekuwa kubwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo kocha Fadlu Davids anaweza akatazama na kuona kile ambacho anaweza kufanya, kwa sababu alikuwa na team pre-season, na kwa bahati mbaya sana mwalimu ukishakuwa mtaalamu unaona kabisa kwamba huyu mchezaji kwa umri wake na hiki alichonacho kwamba naweza nikambadilisha au naweza nisimbadilishi.
Au siwezi.
Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu nadhani yeye pia atakuwa ana call yake ya mwisho kwamba hawa alionao anaweza akafanya nao kitu au kama atahitaji kuongezewa mtu, lakini ndio hivyo tunaona tarehe hizi zinaenda zinayoyoma. Na kocha Fadlu Davids unajua amefanya, of course amefanya kazi, lakini yeye kama kocha mkuu kwa mara ya kwanza anafanya kazi nje ya nyumbani kwao Afrika Kusini. Ukiachana ile kupita Morocco, kuna time alikuwa Urusi, unajua zile kama kocha msaidizi kwenye mazingira kama hayo.
Ndio.
Lakini sasa kuja kufanya kazi kwenye project kama ya Simba ambayo tayari watu kwenye michezo miwili wanaamini kwamba walichokiona hakitoshi kubeba ile tunasema yale maono au yale mahitaji ya club, kwa namna moja ama nyingine inakuwa ni challenge.
Miwili tu. Watu wameanza.
Kwa hiyo ukikaa pembeni ukitazama comparison ya Simba inayofanyiwa ni ubora ambao wameonyesha Yanga.
Yanga.
Sasa Simba ni kama wanatengeneza timu upya, na ndio maana pia maingizo yamekuwa mapya. Mara zote Mwalimu Fadlu pia amekuwa anazungumza kwamba nina wachezaji zaidi ya 8 ambao ni wapya ambao wanapaswa kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Wapya kabisa.
Kwa hiyo adaptation, lakini ukitoa masuala ya adaptation ndio hiyo sasa, kuna profile ya mchezaji mmoja mmoja anakuwa anaangaliwa. Na Leonel Ateba huyu bwana ndo mshambuliaji ambaye amekuwa akitajwa sana.
Nimeona picha zake zinatembea tembea kwamba Simba wanamuwinda.
Mkameruni huyu ni mchezaji kijana Mkameruni ambaye saizi anacheza ligi kuu ya Algeria kule akiwa na USM Alger. Ni mchezaji ambaye sokoni ukienda thamani yake inatajwa kuwa ni euro 350,000 kwa upande wa transfer market, kwa value ambayo ile potential, kwa sababu unajua hata Mukwala wakati anasajiliwa namba zake na yeye pia zilikuwa azishawishi sana, lakini akasema okay, anaweza kafanya kitu. Fred funga funga naye pia kama una kumbukumbu nzuri ilikuwa hivyo yule, ingawa Fred alikuja tuliona alifunga funga mabao hapa.
Namba nzuri.
Na swali jingine ambalo linakuja kwamba kwa nini Fred amekuwa hatumiki?
Hatumiki, nimeona.
Kwa nini Fred haoni akipewa nafasi? Kwa hiyo bado kuna hiyo question mark kwa upande wa Simba, kama ambavyo umegusa kitu kikubwa na cha msingi zaidi. Kwa muda huu nadhani viongozi wanapaswa kujua wanatengeneza kitu gani na kutoa kauli ambazo zitakuwa zimenyooka kwenda kwa mashabiki kujua kwamba kinatengenezwa kitu gani.
Kitu gani?
Nadhani hilo ndilo eneo ambalo linaweza likausevu msimu wa panic, kwa sababu kwa timu kama
Waspani. Hata ligi haijaanza.
Kwa hiyo Simba wasipanic.
Simba kwa timu kama Simba au kwa timu kama Yanga, kwa mazingira yaliyopo, ili kuweze kuwa na amani, mara zote huwa inahitajika matokeo mazuri chanya, hata kama mnajenga.
Hata ligi haijaanza.
Sasa kuna muda inaweza ikawa ngumu ukiwa unatengeneza afu kuwa unaendelea kushinda.
Unashinda.
Na changamoto tayari imekwisha anza kuonekana kwamba kuna vitu vina miss.
Alafu mifano ya kujifunza mbona mepesi sana. Wakati Yanga wanatengeneza hii timu walionayo, walipita kwenye kipindi ambacho kila mtu aliona.
Walitolewa na Rivers kwenye klabu bingwa.
Yani kwa hiyo Simba wasifikiri kwamba watapita njia nyingine tofauti na hiyo ambayo walipita Yanga.
Yes.
Watapita hapo hapo. Tengeneza kwanza timu, baadaye utaipata timu yako, utarudi kwenye ubora wako.
Ndio maana nasema kikubwa, yani hapa kikubwa ni kauli za viongozi.
Lakini sio chapu yani hivi.
Wasiaminishe makubwa sana, wazungumze kwenye kile ambacho kinaonekana kwamba ndio uhalisia, kwamba jamani, huu msimu ikitokea tumechukua kombe tutakuwa tumezidi malengo.
Kinaonekana.
Lakini labda msimu huu ni msimu wa kutengeneza timu baada ya miaka hii mitatu.
Timu.
Kwa hiyo lazima kuna msimamo fulani au kuna kauli fulani ambazo zinapaswa zitolewe ili wanachama, mashabiki wote waweze kuishi nazo na wajue kitu gani ambacho timu yao kwa sasa inakitengeneza.
Kushinazo.
Bana, kwa taarifa nyingine ni tuendelee kuwakumbusha wadau bwana kujiunga na EA Radio Fantasy League.
Ah, mambo yameanza eh?
Dirisha tayari lipo wazi na watu wana hiyo nafasi ya kuendelea kujiunga na ligi yetu kwa sababu ni msimu mwingine wa 2024-25, na nikujuze tu Exaud pamoja na Kisa kwamba tarehe 16 ndio ligi itaenda kuanza na Exaudi chama lenu Manchester United ndio ambayo itatufungulia dimba dhidi ya Fulham.
Ndio. 16 hapo. Ehe.
Itakuwa Ijumaa tarehe 16 saa 4 usiku tutakwenda kuona.
Chama bovu kweli kweli. Chama langu bovu kweli kweli. Ah.
Na code number bwana za kujiunga na EA Radio Fantasy League. Kwanza kwa wale ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii wanaweza kaingia kwenye page ya East Africa Radio na East Africa TV, wataiona pale ipo pinned post.
Utaiona iko pale juu eh.
Lakini pia kwenye Instagram yangu ya Ibra Kasuga na mimi pale pia nimeipin, ukiingia tu utaikuta.
Pale juu pale.
Picha iliyopo mbele yako inakuonyesha code, ila ukislide utakutana na utaratibu wa namna ambavyo unaweza kujiunga na EA Radio Fantasy League. Na code number ya EA Radio Fantasy League ni FZLPBJ. FZLPBJ. Hizi zote zinakuwa ni herufi ndogo.
Elfu ndogo eh.
Kwa hiyo wewe ambao ulishakuwepo unaingia tu na activate, unatengeneza kikosi chako then una activate na rejea kwa upande wa EA Radio Fantasy League. Na kuzungumza kuhusiana na EA Radio Fantasy League, unajua bwana huko ndo mabingwa wale wanakuwa wanapatikana wanaondoka na vibunda. Lakini moja kati ya tip kubwa kabisa na nzuri kuelekea kwenye EA, kwenye msimu mpya wa Premier League, Supercomputer ya Opta jana imetoa prediction yake ya ubingwa na msimamo.
Ndio.
Manchester City kapewa namba 1 bingwa, Arsenal kapewa namba 2, Liverpool namba 3, Chelsea namba 4, Newcastle namba 5, Man U namba 6.
Bingwa. Ha. Man U. Man U. Ha.
Kwa hiyo hiyo ndo supercomputer ya Opta imetoa hivyo.
Hapo Man U wametupendelea.
Namba ngapi?
6 tu.
Namba 6.
Sio 9.
Tuondokeni saa 2:56. Mama pilika pilika wanakuja hapa.
Yes. Tukutane baadaye kuna Kipenga Xtra.
Ni hao hao.
Mimi naitwa Dakisa Exadi Mtei, John Lupokea, Goodluck Pafla na wengine wote, Samson Charles, kwa niaba ya wote pilika pilika wako hapa na wanakuja.